How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania.
Maandalizi yawe mazuri kwenye project ili hata kama ukirudi unajua umekaa pale, ukitoa nyingine inakaa pale inafanya vizuri. Sio naachia nyimbo mwisho wa siku inaishia tu inakata.
So utimu katika game sasa hivi unahisi kwamba inakuza game ya Bongo Flava na inaleta picha gani katika muziki wako na tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza huwezi kuzuia mtu akawa shabiki wa mtu, hilo haliwezekani. Hata sisi hapo nyuma tulikuwa tunafanya tuliofanya mziki nyuma kidogo, tulikuwa na mafano wetu na kulikuwa na competition pia. Kulikuwa kuna team Juma Nature, team INSPECTOR HAROUN, team TMK, team East Coast, lakini zilikuwa sio kama picha ambayo iko sasa hivi. Lakini kweli kulikuwa kuna ile beef, lakini sio beef ya kuweza kuweka conflict, labda watu msisalimiane, msiongee na nini na nini. Naweza kusema ikiwepo hiyo kwa ajili ya kuendeleza na kukuza sanaa ni nzuri, lakini ikiwepo hiyo kwa ajili ya uhasama ni mbaya. Kwa hiyo tunapenda ziwepo hizo, kwa sababu ukiondoa hiyo kabisa unaondoa ile chachu. Ndio maana kuna usimba na uyanga, unaelewa? Lazima iwepo Simba ili Yanga iwepo, lazima iwepo Yanga ili Simba iwepo. Ukiondoa klabu moja hapo ambazo ni naweza kusema ni taasisi kubwa sana zile ambazo zimejiwekeza miaka mingi, unaharibu football ya Tanzania, unaharibu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hata kwenye music industry ni vivyo hivyo. Kikubwa zaidi ni mbaya kuingia deep sasa, mkaja kuweka friction tena ikaanza kutafutana na mapanga na bunduki na nini, hiyo ndio itakuwa imeharibu sasa. Lakini kama kunakuwa na utimu, mnafanya competition alafu then mnakutana kwa ajili ya kuingiza income, kutafuta pesa, that is a business. Yani hiyo ni sawa kabisa na mimi naifurahia. Naona inajenga.
Yeah. Nisha kupiga story na Professor J na alisema kwamba wanamuziki wa zamani walikuwa wanafanya muziki ambao unaishi, au sio?
Yes.
Wanamuziki wa sasa hivi wanafanya hit song kwa muda mchache tu, au sio? Na wanatazamia sana numbers katika platform ya YouTube pale.
Kweli. Yeah.
Wewe inamaanisha nini kwa game ya muziki wa Bongo Flava uko kama msanii wa zamani?
Ni swali zuri hii, nishaiongea sana kwamba mmomonyoko ulikuwepo kabisa na ndio maana Prof Jize alikwambia hivyo kwamba industry yetu ilikuwa imeyumba. Yani kama unavyojua watu walikuwa wanaandika nyimbo nyepesi, wanakimbilia yani kutoa haraka, walikuwa wanabebwa sana na midundo na nini, yani nyimbo ilikuwa yani msanii anabebwa, tunakuta nyimbo sio kali, lakini anabebwa na producer, anabebwa na video, mtayarishaji, tukatengeneza kiki kali, maneno mawili matatu yanarudia na nini. Ulikuwa sio uandishi ule wa deep, mtu akakaa akaandika akachana, ndio maana inasababisha nyimbo ziishi. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya, watengeneze mziki ambao unaishi, kwa sababu sisi tuliofanya nyuma kidogo, ukipiga ngoma moja sasa da, bwana, hii ngoma kama imetengenezwa jana. Kwa hiyo lazima utengeneze mziki kuanzia kwenye foundation, from the scratch, kwenye msingi chini. Wewe mwenyewe kwenye uandishi, producer, utayarishaji, melody nzuri. Kama mtu wa hip hop basi uwe na metaphors, punchline za kutosha na nini, mziki utaishi.
Mashabiki zako wamekumisi sana katika game, au sio?
Ndio.
Na unasema kwamba unajiandaa kurudi katika game. Umejipangaje kurudisha zile fan base ambazo za mwanzoni za kipindi kile kurudi rasmi?
Napokea, yani napokea comments nyingi sana, napokea message nyingi sana kwenye simu yangu na kwenye page zangu kwa Facebook, Instagram, Twitter, nyingi sana. Na bwana, mbona unatuangusha bwana, mbona urudi na nini? Lakini kama nilivyosema hapo nyuma, jamaa alivyoniuliza kwamba sikuwa na uharaka wa kurudi, haijalishi nimekaa miaka mingapi, lakini nikirudi watu wapate kile ambacho walichokuwa wanahitaji, ambacho nimekaa kimya kwa muda huo. Unaona, nikirudi basi niwaletee watu sanaa ambayo watu wanasema yes, babu amerudi, ametuletea kitu. Ndio plan yangu ilikuwa.
Hivi babu, tunarudi mjini na kundi letu ama babu kama babu?
Yeah. Kundi lipo, lakini saizi imebaki kama project. Unajua sanaa imechange sana. Mshikaji nilikuwa niko naye kama mdogo wangu, ndugu yangu Rotten Kalam, lakini yeye alikuwa amepumzika kufanya na mimi muda mrefu kidogo. Yeye akawa na project zake nyingine kama solo, na mimi nilikuwa na project zangu zingine as INSPECTOR HAROUN, lakini tukawa tunakutana na nini.
Kwa hiyo kama tutafanya, ina maana tutafanya Gangwe kama project ya.
Kama project.
Lakini tayari na kazi zangu mimi kama mimi, na yeye tayari ana kazi zake kama yeye. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana hapo mbele ya hizo project zetu, kwamba labda tushindwe kufanya project ya Gangwe. Kuna wadau ambao tayari washajitokeza wanatamani kusikia single mbili tatu za Gangwe Mob, na tumefanya mpango wa kuingiza zile project za zamani kwenye platform za social network. Sasa hizi zinapatikana mule, kwa sababu tulikuwa na hit nyingi sana ambazo mtu anakufuata inbox anakuambia bwana, nahitaji nyimbo fulani, nitumie hii, nitumie, tukaona tuwaekee kule ili watu wasipate hizo. Kwa hiyo Ruten Kalama yupo na karibu kila siku tunakutana, tunawasiliana, ni ndugu yangu, hatujawahi kuwa na tofauti yoyote, lakini ni maisha tu katika kujitafutia, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, mwisho wa siku tunakutana, tunaendelea kufanya kazi.
Babu, kipindi kile kulikuwa hakuna network ambazo kama sasa hivi za YouTube nini. Nyinyi mlikuwa mnafanya muziki mzuri sana na labda ungekuwa unalipa. Sasa hivi vijana wanafaidika. Hujutii kile kitu kwa mfano, shafanya muziki mkubwa sana lakini sijafaidika nao kupitia labda YouTube.
Muziki na udai of course, lakini siwezi kujutia kwa sababu kadri maisha yanavyokwenda mbele kunakuwa na mabadiliko. Mimi najivunia kuwa muasisi na kutengeneza watu ambao tuliwachongea barabara saizi wapo. Hata sisi tulipokuwepo walikuwa kuna kaka zetu kina Mr. Two, kina Kwanza UNIT, kina Chief Lamson Zavala, KBC, Kibacha na wengine wengi walikuwepo, Diplomats, kina Balozi Dollar Souls, tumewakuta hao watu. Sasa wakati ule si ni upcoming artist nao tulikuwa tunakuja, lakini kaka zetu hawakujutia. Kwa nini si tujute kwa kuwepo wadogo zetu hawa? Hiyo ni sehemu ya sanaa na uwanja lazima uwe mpana. Mimi najivunia uwepo wao, kuona leo tumetengeneza kitu ambacho kimekuja kuwa ajira na kimeajiri watu wengi kwenye industry.
Sawa sawa.
Yeah man.
Bwana Babu, tunashukuru kwa time yako.
Asante sana bana.
Swala la mwisho. Moja kati ya interview Juma Nature alishawahi kusema kwamba wasanii wa zamani kipindi hicho walikuwa wanajaza, msanii mmoja anajaza uwanja mzima kwenye show, au sio? Na this time kwamba tunashuhudia kwamba alisema kwamba wasanii wa sasa hivi hawezi, msanii mmoja hawezi kujaza uwanja mzima, au sio? Ni kwamba muziki wa sasa hivi ni wa platform za muziki, au sio? Kama YouTube na nini na nini. Unaona hisi katika hizi kugombania namba ya YouTube wapi audio kwenye platform za music kwako imekaje, Inspector?
Kwa kuendana na time lazima hilo swala la technology la kidijitali alikwepeki. Hilo swala hata Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia alisema lazima vijana tuwe kwenye digital. Kwa hiyo hilo swala alikwepeki kwa sababu dunia ndio iko huko kwenye social networks now. Kwa hiyo I mean kwamba inasaidia of course, lakini pamoja na kusaidia kwake inabidi uende deep pia, kwa sababu kuna watu wengine hawana simu janja na hata wakiwa nazo sio wazuri kwenye kuperuzi. Kuna watu wako kijijini huko wanapenda hii sanaa, na ndio maana sisi tulihit kipindi hicho, hazikuwepo hizi, lakini tulihit na mziki wetu ulienda mbali, ulifika huko. Wao wanatumia hizi lakini wamewafikia wale, lakini kuna watu wengine bado hawajawafikia. Kwa hiyo wasilizike tu na social network peke yake, japokuwa hizo platform zinafanya vizuri na zinaingizia kipato, inatakiwa wasanii wa sasa hivi pia wawafikie wale walengwa, kwa sababu kuna watu wako Buseresere, Katoro, wapi wanatamani siku moja kumuona msanii wa sasa hivi anayefanya vizuri, lakini inatokea hafiki kule kwenye hizo local place.
Juzi tulishuhudia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pale Mwanza akihutubia, lakini pia alisema kwamba mwisho wa mwezi wa 12 wa mwaka huu kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ngoma zao zitapopigwa katika TV unabidi walipwe pesa, au sio? Wao unahisi kwamba upcoming artists kwamba wataumia, kwamba hawatapata nafasi kupata pesa katika ngoma zao kupigwa katika
No. Kwanza ni swala zuri sana.
Yeah.
Labda nataka tu nikupe faida, ni kitu ambacho tulikuwa tunakipigania muda mrefu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuliona hilo, kwa sababu ni kitu ambacho wasanii walikuwa wanakipigania muda mrefu, kudai mirahaba yao, ambayo nchi zingine sisi tukiwa kama nchi wanachama kupitia chama chetu cha Copyrights, Music Copyrights Association, COSOTA, sisi tunalipa fungu kule na wale nchi nyingine wanaleta hapa, lakini hizo hela haziwafikii wasanii. Kwa hiyo ni vita ambayo tulikuwa tunapigania, tumezungumza na marais waliopita, walikuwa wanajaribu kusort out nini, lakini mama amekuja ametia nia ya kulitatua hili na kutuweka karibu. Kwa hiyo Itawagusa wasanii wote kwa sababu hii kitu sio ya msanii mmoja, sio wa zamani, sio wa sasa. Ina maana ile haki itaenda kwa wazee wetu wa mabendi hawa, Msondo na wengine Sikinde na wengine wengine waliofanya mziki nyuma. Hata kama ulikuwa ulifanya mziki zamani au hujakuwepo kwenye industry, na maana uliacha, utafaidika na hiyo kwa sababu ngoma si inachezwa, lazima uitwe upate kile ambacho unastahili kukipata. Asante, naona inatosha mzee.
Shukrani sana.
Inatosha sana bwana Inspector.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania.